Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake wote kwa ujumla.
Amina.
Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Zimebaki takriban siku 20 hivi kulidiriki tukio ambalo tumeanza kulitangaza wiki jana, na tukio lenyewe ni tukio la dua ya khawasu ya ndoto. Tunaposema dua ya khawasu ya ndoto, maana yake siku hiyo tunamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwenye mafanikio tunayoyaona kupitia ndoto zetu. Na ndio maana huwa kuna usemi usemao, wamemkatisha ndoto zake. Kinyume chake, mtu anaweza kupata mafanikio kupitia ndoto. Sasa wanawazuoni waliobobea katika masala ya tiba na masala ya dua na adhkari pamoja na auradi mbalimbali wameiweka dua na wakaipa jina Duaul Ahlami, ni jina ni dua ya khawasu ya ndoto. Kupitia dua hii unaweza ukafikia mafanikio yako uliyoyaona kupitia ndoto zako. Na ulimwengu wa ndoto upo, na kuna baadhi ya watu wanadhani elimu ya ndoto ni ushirikina. Elimu ya ndoto si kama elimu ya nyota. Elimu ya ndoto si kama elimu ya ramli. Ndoto ni katika dini. Mitume walifasiri ndoto kama tulivyoeleza huko mwanzo, akiwemo Nabiyullah Yusuf alayhi salam, akiwepo Nabiyullah Yaqub. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa akifasiri ndoto. Tena yeye alikwenda mno, kila baada salati alfajri alikuwa akiwageukia maswahaba wake Na kuwaambia, je, kati yenu yupo aliyeota ndoto atuhadithie? Na walikuwa wanahadithia ndoto na Mtume akizitolea tafsiri. Wakati mwingine anawaachia masahaba wake nao wanajaribu kuleta tafsiri za ndoto. Hii ni kuonyesha kwamba ulimwengu wa ndoto upo. Lakini hata masahaba wake Mtume walifasiri ndoto. Abu Bakar alifasiri ndoto, Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiallahu ta'ala anhu alifasiri ndoto, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu alifasiri ndoto. Lakini hata maimamu tabi'i na tabi'in na wao pia walifasiri ndoto, kuonyesha kwamba ulimwengu wa ndoto upo, na si kila mmoja anaweza kutafsiri ndoto, si kila mtu, kwa sababu ndoto ni fani kama fani nyingine, ni ilmu kama ilmu nyingine. Siku moja Imamu Malik rahimahullah, katika wale maimamu wanne, aliwahi kuulizwa, Imamu, tunataka utuambie, ayuabiru ru'ya kullu ahadi, je, kila mtu anaruhusiwa kutafsiri ndoto? Mwanachuoni mkubwa huyo anaulizwa, kila mtu anayo ruhusa ya kutafsiri ndoto? Majibu ya Imamu Maliki akawaambia, abin nubuwati yulabu, je, utume yafaa kuchezewa? Kwa sababu arruya juz'u min ajza'i nubuwa, ni sehemu miongoni mwa sehemu za utume. Kwa hiyo kutafsiri ndoto ni kazi za mitume. Sasa wewe mtu wa kawaida ukitaka kutafsiri ndoto lazima uwe na maarifa, uwe na fani hiyo. Kwanza uwe ni alimun bikitabillahi ta'ala, uwe ni mjuzi wa kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwe ni mjuzi wa kuzijua sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maa aqwali sahaba, pamoja na kauli za masahaba uwe unazijua. Lakini pia uwasome maimamu, ndio unaweza kuwatafsiria watu ndoto. Lakini kama huna maarifa hayo utawadanganya tu. Lakini vile vile uwe na experience za kuwajua watu, tabia zao, hali zao wanazozipitia katika maisha, pia uwajue watu. Ukiwajua watu pia hiyo itakusaidia kutafsiri ndoto. Nitakupeni mfano mmoja. Aliwahi kufuatwa mwana wa chuoni Muhammad ibn Sirin na watu wawili walimfuata. Mmoja akamwambia, Imamu, nataka unitafsirie ndoto yangu. Mimi nimeota naadhini, natoa adhana, maana yake nini? Imamu akamwambia, wewe utakwenda hija. Bwana akaondoka. Akaja mwingine akasema, Imamu, nimeota naadhini. Akamwambia, wewe utaiba na utakamatwa na utakatwa mkono. Ndoto ni moja, lakini tafsiri ni tofauti. Nataka kuthibitisha kwamba uzijue hali za watu ndio utajua kuwafasiria ndoto zao. Sasa huyu aliweza kuwatazama hawa wawili, zile hali zao zikawa zinatofautiana, na ndio maana hata ndoto zao zikawa ni zenye kutofautiana. Huyu aloambiwa atakwenda hija na kweli alienda hija, na huyu aloambiwa utaiba utakatwa mkono, kweli akaiba na akakatwa mkono. Watu wakamuuliza, ehe, umepataje tafsiri hizi mbili tofauti na hali ya kuwa ndoto ni ya aina moja? Akasema, yule wa kwanza nilipomtazama nikaona kuna alama ya uchamungu, kwa hiyo ile adhana anayoitoa itakuwa ni adhana ya kheri, kwa sababu nimeona ana hali ya uchamungu.
Nikaona tafsiri ndoto yake inatafsiriwa na ile aya waadhin finnasi bilhajj yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Ndoto yake inatafsiriwa na pale Ibrahim alipoambiwa na Allah watangazie watu msimu wa hija. Kwa hiyo tangazo hilo la adhana ya huyu bwana, kwa kuwa yeye ni mcha Mungu atakwenda hija. Lakini huyu nilipomtazama nikamwona huyu si mcha Mungu huyu. Hiyo adhana aliyoiota hiyo yawezekana ni adhana ya wizi. Ndio wakati ule ndugu zake Yusufu alayhi salam walipokwenda Misri kupimiwa vyakula. Baada ya kuwa wamepimiwa vyakula, ile kata ya mfalme ikawekwa kwenye mzigo wa mmoja wao. Wakati wanaondoka, faadhana muadhinu ayuha sari ayuha faadhana muadhin ayuha al'iru innakum lasariqun, akatangaza mwenye kutangaza, enyi watu wa msafara, kati yenu nyinyi yupo aliyeiba. Tangazo la hapa lilikuwa ni tangazo la wizi. Kwa hiyo akafasiri kwamba wewe utaiba na utakatwa mkono wewe, kwa sababu aliona alama za uovu. Kwa hiyo unapotaka kuwatafsiria watu ndoto, lazima uzijue zile hali zao. Kama ni mcha Mungu kaota ndoto, mfasirie kulingana na hali yake ya ucha Mungu. Na kama ni mtu muovu kaota ndoto, mtafsirie kulingana na hali yake ya uovu, hata kama ndoto zao zinafanana. Ndio maana tukasema kutafsiri ndoto ni ilmu, ni fani. Usifanye kazi hiyo, lazima kazi hiyo iwe inatanguliwa na maarifa. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026 tunakwenda kufanya dua ya khawasu ya ndoto. Na kwa sababu tunapouzungumza ulimwengu wa ndoto, watu tunakuwa tumewagawa katika mafungu mangapi? Katika mafungu manne. Wapo watu ambao wanaota, ikifika asubuhi wanasahau kile walichoota. Sasa dua hii ina msaada mkubwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao. Lakini wapo watu ambao hawaoti kabisa, kundi la pili hili. Na wakati mwingine ndoto huwa zinafungwa. Miguso ya kichawi inaweza kusababisha wewe usiote. Miguso ya kishaitani inaweza ikakufanya wewe usiote. Hasadi za watu zinaweza kukufanya wewe usiote. Vijicho vibaya vinaweza kuzuia ndoto zako. Sasa kuna namna ya kubatilisha uchawi, kuna namna ya kufukuza mashaitani, kuna namna ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho ili kumfungua mtu aweze kuota. Lakini fungu la tatu au kundi la tatu, wapo watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka ndoto zao. Lakini pamoja na kukumbuka, wanakwenda kwa mashehe, wanaomba tafsiri za ndoto, wanapewa tafsiri, na ndoto inaonekana zinabashiri mambo mazuri, mafanikio ya kiafya au mafanikio katika uchumi, katika biashara, katika ndoa, mahusiano, kazi na kadhalika. Ndoto huenda zinabashiri hivyo, lakini kumekuwa na ugumu mkubwa kuyafikia hayo mafanikio walioyaona kupitia ndoto zao. Sasa kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani vinavyoweza kukaa katikati yako wewe na hayo mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, kukuzuia wewe usifike katika hayo mafanikio. Sasa tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026 twakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe vipingamizi hivyo, na kama kuyafikia hayo mafanikio tuliyoyaona kupitia ndoto tuweze kuyafikia biidhnillahi tabaraka wa taala.
Lakini wapo watu ambao kundi la nne wanaota na zile ndoto zinabashiri mambo mabaya, lakini hawajui wafanye nini ili waweze kuyaepuka mabaya hayo. Sasa dua wal ahlami, dua ya khawasi ya ndoto, pia tunakwenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaoota ndoto mbaya Mwenyezi Mungu awaondoshee hayo mabaya walioyaona kupitia ndoto zao. Dua ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la yaruddu alqadaa illa dua, lile jambo ambalo Allah amelihukumilia halipingwi hilo, lazima limkute mwanadamu. Kinachoweza kulizuia ni dua peke yake. Sasa kwa nini tusithamini dua? Ni vizuri kuthamini dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee yale mabalaa aliyoyakadiria. Sasa dua yetu hii ina maandalizi, na maandalizi ya dua ni kupata waraka maalum, na huu waraka huu ukishaupata unalaliwa. Waraka huu haukuandikwa vitu vya hovyo hovyo. Kilichoandikwa kwenye waraka huu imeandikwa dua na matibabu kupitia maandishi ni jambo linalojuzu kisheria. Ukiupata waraka huu unaukunja vizuri. Ukishaukunja ule waraka vizuri, unauzungushia nailoni, unaweka kwenye mto wako wa kulalia, unalalia. Na nilieleza tiba ya kulalia ni jambo linaloruhusiwa katika dini. Kisa maarufu cha Abi Dujana, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomuona yule Amirul Baiti, yule jini aliyeweka kambi kwenye nyumba yake, kisha akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwandikia barua, akamwambia nenda kaiweke kwenye mto wako wa kulalia. Hebu ichomeke vizuri, ache kulia sawa. Yule bwana akachukua ile barua akaenda akailalia. Ule usiku alipolalia ile barua, kilichokuja kutokea ni yule jini kuangamizwa. Yule jini aliangamizwa. Iache. Sasa matibabu kupitia kulalia ni jambo ambalo linakubalika. Kwa hiyo wala usione tabu kuuchukua waraka huu na ukaenda kuulalia. Waraka huu umeandikwa dua. Dua ya kwanza iliyoandikwa ni ile anayoombewa mtu anapotaka kuhadithia ndoto yake, khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto unayotaka kuihadithia kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Ndio dua iliyoandikwa kwenye waraka huu. Lakini unapoombewa dua hii na ukahadithia ndoto na shekhe akakupa tafsiri, kabla ya kuondoka shekhe anakuombea dua nyingine, na dua hii inafunguliwa na tasbihi ya Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua ndefu leo hatutoisoma, lakini ni dua mbili ambazo zimeandikwa kwenye waraka huu, na huu waraka tunautoa bure na hakuna gharama ya aina yoyote. Waraka huu unafungua ndoto zako, unarejesha kumbukumbu ya ndoto, lakini unaondosha vipingamizi vinavyosababishwa na nguvu za giza vinavyokuzuia wewe kuyafikia mafanikio. Lakini waraka huu unaondosha miguso ya kichawi, miguso ya kishetani. Tunaugawa bure. Wangapi ambao hawajachukua waraka huu wanyoshe mkono? Naam, wachache ambao hawajachukua, lakini wengi wamechukua. Basi leo tutawapatia, tusemeni insha Allah. Lakini tuna kawaida ya kutoa tafsiri ya ndoto kadhaa ili watu waweze kupata faida ya zile ndoto wanazoziota. Leo ni ndoto ya ngapi leo? Ya 20 na ngapi? Ya 23, si ndivyo?
Haya, tunaambiwa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo, an ya'tiya ilaika insanu mayyit, ni wewe uliye hai atakapokuijia mtu aliyekufa, wa ya'khudhuka ma'ahu ila makanin majhul, na akakuchukua akaenda na wewe sehemu isiyojulikana. Wala ta'lamu hadha almakani alladhi dhahabta ilayhi, na wewe huijui hiyo sehemu uliyokwenda naye. Fahadhihi ru'ya tadullu ala almauti wa qurbi alwafat, ndoto hii inajulisha juu ya kifo au kukaribia kwa kufa kwako. Kaja mtu ambaye alishakufa, umemuota akakuchukua, amekwenda na wewe sehemu isiyojulikana na wewe huijui hiyo sehemu, ni dalili ya kifo chako au huenda kifo chako kimekaribia. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Kama tunaziota ndoto hizi, ikiwa ni za kheri, Mwenyezi Mungu atukutanishe na hizo kheri, na kama ni ndoto za shari, basi Allah atuepushe na shari hizo, tusemeni amin.
Amin.
Lakini ndoto ya 24, wa minal ahlami allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafat, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo au kukaribia kwa kifo chako, an yara al-insan fil manami, ni mwanadamu pale atakapolala kisha ikamwijia ndoto, anna almayita, anamuota mtu aliyekufa, ata ilaihi, amemuendea, wa aatahu qutna, na akampa pamba. Fahadhihi ru'ya ghaira mahmuda, ndoto hii si nzuri. Lianna alqutna ghaliban, kwa kuwa pamba mara nyingi yustakhdamu inda almaut, huwa zinatumika wakati mtu anapokuwa amekufa. Wa yustakhdamu ma'a al-akfani inda taghsili almayit, na zinatumika pamoja na sanda pale maiti anapokoshwa. Kwa wale ambao wameshaosha maiti, unapomuosha maiti ile sanda huwa inakuja na pamba, na zile pamba huwa zinatiwa puani, masikioni, mdomoni nawekwa pamba, kwenye utupu wa mbele nawekwa pamba, utupu wa nyuma nawekwa pamba, ndiyo mtu anavikwa ile sanda ile. Sasa ukilala ukaota maiti amekuijia wewe akakupa zawadi ya pamba, ndoto hii si nzuri, inabashiri kifo chako au kukaribia kwa kufa kwako. Sasa haya mambo yanaambatana na maiti akikupa sanda, pia ndoto hiyo inajulisha juu ya kifo chako au kukaribia kwa kufa kwako, akikupa sanda. Lakini pia hata akikupa saa, zawadi ya saa maiti, pia hiyo saa inamaanisha ni saa yako ya kufa imekaribia. Ndoto hizi kama tunaziota, ikiwa ni za kheri, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe na hizo kheri, na kama ni za shari, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hizo shari. Ndoto ya 25, wa min ar-ru'ya allati tadullu ala al-mauti an yara al-insani fil manami, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo ni pale mtu atakapolala kisha akamuota maiti, mtu alokufa siku nyingi, kamuijia kwenye ndoto, kisha akamwambia innaka sataatina yauma kadha au ba'da yaumi kadha au ba'da shahri kadha au ba'da sanati kadha. Ni pale mtu atakapoota maiti kamuendea, kisha anamwambia wewe utakuja kututembelea baada ya siku kadhaa au baada ya wiki au baada ya mwezi.
Na kweli baada ya siku hiyo unaweza ukafa, baada ya mwezi huo unaweza ukafa, baada ya wiki hiyo unaweza ukafa. Pia ni miongoni mwa ndoto zinazojulisha kifo chako au kukaribia kwa kufa kwako. Ikiwa twaziota ndoto hizi, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni za kheri atukutanishe na kheri hiyo, na kama ni ndoto za shari basi Allah tuepushe na shari hiyo. Tusemeni amin.
Amina.
Wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti wa qurbi al-wafat, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo au kukaribia kwa kufa, an yara al-insanu annahu fi makanin wasi', ni pale mwanadamu atakapokuwa amelala kisha akajiona yuko kwenye nafasi pana, kama ni chumba yuko kwenye chumba kipana kabisa. Wa hadha al-makanu badaa yadhiqu alayhi shay'an fa shay'an, lakini hiyo sehemu aliyopo ikawa inakuwa finyu kidogo kidogo, inakuwa finyu mpaka inambana ile sehemu. Yaani kama huko kwenye chumba, kile chumba kinazidi kuwa kidogo, kinakuwa kidogo mpaka kinakubana kile chumba, na unahisi dhiki ndani ya kile chumba. Basi ndoto hiyo inajulisha ya kwamba kifo chako kimekaribia, kwa sababu kaburi ndio nyumba ya dhiki, na kaburi ndio itakuja kuwabana watu, watu watakuja kubanwa makaburini mwao. Na hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, innal mayyita idha wudhi'a fi qabrihi, hakika maiti anapowekwa kaburini kwake, kisha wale ndugu zake wakaondoka, atahu malakani, huwa anaijiliwa na malaika wawili, fayuqidanihi, wanamkalisha, fayakulani lahu, wanamuuliza, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa unasema nini juu ya huyu mtu? Na mtu anayekusudiwa hapo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaambiwa kama alikuwa ni mwema hapa duniani atasema kuntu aqulu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, nilikuwa nikisema hivyo. Na kama ni muovu atasema la adri wa kuntu aqulu ma yaqulu nnasu, mimi sijui, nilikuwa nasema yale waliokuwa wakiyasema watu. Sasa yule muovu yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafanywa kuwa finyu kaburi yake, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka zile mbavu zake zipishane. Hizi mbavu za kulia ziende kushoto na mbavu za kushoto ziende kulia, namna ambavyo kaburi itafanywa kuwa finyu. Kwa hiyo kwa wastani kaburi ndio ina kawaida ya kuwa finyu. Unatoka kwenye maisha mapana ya duniani unakwenda kwenye maisha mafinyu ya akhera. Lakini wengine wakasema kuota upo sehemu yenye wasa, chumba kipana, kikawa kinakuwa kidogo kile chumba, ndio kumalizika kwa umri wako. Ulipozaliwa ukiwa mchanga ulikuwa una umri mkubwa, lakini ulipoanza kuyakata yale masiku umri unapungua. Ndio kupungua kwa lile eneo ambalo wewe umekaa. Umekaa kwenye chumba kipana, kinapungua kidogo kidogo, yani umri wako ndio unavyopungua. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inabashiri kifo au kukaribia kwa kufa kwako. Na hivyo hivyo hata ukimuotea mtu amekaa kwenye chumba kipana, kisha kile chumba kikawa kinakuwa kifinyu taratibu, pia umri wake umekwisha, kifo chake kimekaribia. Kama tunaota ndoto hizi, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni za kheri atukutanishe na kheri hizo, lakini kama ni ndoto za shari, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee hizo shari. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Lakini ndoto ya 26, wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti au qurbi al-wafat, miongoni mwa ndoto ambazo zinajulisha juu ya kifo au kukaribia kwa kufa, Ni mtu atakapoota maujudu fi baitin mabniyu min at-tin wa laysa al-buyuti al-mawjudati fi ad-dunya wa yakunu baitan dayiqa. Ni mtu atakapoota yuko kwenye nyumba ya udongo, lakini ni nyumba ambayo katika pita pita zake na tembea tembea yake hajawahi kuziona hiyo, hajawahi kuona nyumba hiyo, ni nyumba ngeni. Sasa nyumba ngeni ni kabri. Vile vile ndoto hiyo inajulisha juu ya kukaribia kwa kufa, lakini pia inajulisha juu ya kifo chako. Wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti wa qurbi al-wafati, lakini miongoni mwa ndoto ambazo zinajulisha kifo na kukaribia kufa, an yara al-insanu fil manami annahu yaqra'u surata an-nasri, ni mtu atakapolala akaota anasoma idha jaa nasrullahi wal fathu. Na sisi huwa tunaisoma hapo, ukilala ukaota unasoma idha jaa nasrullahi wal fathu, ndoto hiyo inajulisha juu ya kifo chako au kukaribia kwa kufa kwako. Na ndio maana siku moja Saidina Umar ibn al-Khattab aliwahi kuwauliza wale ahlul Badri, akasoma idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Akawauliza, hii sura ilikuwa inabashiri nini? Wale ahlul Badri wakasema ilikuwa inabashiri ushindi na watu wataingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Kwa kutufanyia hivyo Allah, basi tunatakiwa tumsabihi na tumuombe istighfari. Ndivyo walivyojibu. Saidina Umar akamuuliza Abdullah ibn Abbas akiwa mtoto mdogo, kijana mdogo tu, wewe unasemaje Ibn Abbas, sura hii inabashiri nini? Ibn Abbas akawaambia sura hii ilikuwa inabashiri kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli iliposhuka aya hii, Mtume kuna maneno alikuwa akiyasema tasbihi, na alikuwa akileta sana istighfari. Mpaka Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuuliza, ya Rasulullah, ni maneno gani haya ninayokusikia unayasema siku hizi? Maneno mageni haya. Mtume akamwambia, Allah aliniwekea alama na akanieleza nikiziona alama hizo nizungumze maneno haya. Aliwekewa alama gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwamba utakapopata ushindi wa kuifungua Maka, wa kuikomboa Maka, na watu wakaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, dini imekwishakuwa na nguvu sasa. Yani na maana wewe balaghta risala haqqa tablighi wa addaita al-amana, tayari umefikisha ujumbe, ukweli wa kufikisha, na umefikisha amana ya Allah, kazi yako imemalizika sasa, wewe huwezi kuendelea kuishi. Kwa hiyo Allah aliniwekea alama, nikiziona zile alama nizidishe sana tasbihi na istighfar. Na alama zenyewe ni dini imekamilika, watu wanaingia kwenye dini makundi kwa makundi. Mtume tena kazi yake kamaliza, anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ibn Abbas akasema hii sura ilikuwa inabashiri kifo cha Mtume. Ndio maana wafasiri wakasema ukilala ukaota unaisoma sura hii ni dalili kwamba kifo chako kimekaribia. Lakini wengine wakasema ukiota unasoma suratul Fatiha pia kifo chako kimekaribia. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapokwenda kufanya ziaratul quburi, kuzuru yale makaburi, sura ya kwanza wanaanza nayo suratul Fatiha. Wanapofanya tahtimu, pamoja na kwamba kuna baadhi ya watu hawakubaliani na tahtimu, kinachoanza kusomwa ni suratul Fatiha. Kwa hiyo kuna wengine wakasema hata ukiota unasoma suratul Fatiha ni dalili kwamba kifo chako kimekaribia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kama twaziota ndoto hizi ikiwa ni za kheri, Allah tukutanishe na hizo kheri, na kama ni ndoto za shari, basi Allah tuepushie hizo shari. Ndoto ya mwisho siku ya leo ni pale utakapokuwa umelala kisha ikakuijilia ndoto, unaota unatitia kwenye ardhi, unatitia kwenye udongo, Au upo kwenye nyumba ambayo haina sakafu, ndoto hii pia inabashiri kukaribia kwa kufa kwako au inabashiri kifo chako. Kwa leo tutakomea hapo. Allah akitujalia, Ijumaa ijayo tutaendelea na ndoto nyingine. Lakini jitahidi sana kuupata waraka huu na uanze kuulalia, na ukiota mwendee mjuzi anayejua kutafsiri ndoto, mwelezee ndoto yako, atakupa tafsiri na atakupa ushauri nini cha kufanya. Lakini mimi ninatoa msaada wa kiujumla. Karatasi hii ifungue kwa uwezo wake Allah, irejeshe kumbukumbu, iondoshe vipingamizi vya kichawi, lakini pia iondoshe matatizo makubwa ambayo pengine mmeyaona kupitia ndoto. Yaani natoa msaada wa kiujumla. Lakini kubwa zaidi, usiache kuja na waraka huo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026 kwa ajili ya dua kubwa, Duaul Ahlam, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbembeleza Allah tupate mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Sasa kwa wakati huu nitawakaribisha wale ambao hawajapata karatasi ili waweze kuchukua karatasi hizi, lakini uchukuaji utaambatana na dua. Uchukuaji utaambatana na dua. Tutafungua dua yetu, baada ya dua nitatoa ishara, watakuwa wanakuja mmoja mmoja kuchukua karatasi hii. Wallahu wali tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.